Mambo ambayo yanatusikitisha na kutushangaza ni swala hilo kwamba Mtanzania mwenyewe mwenye hiyo lugha anazungumza lugha ambayo kwa kweli si yake. Na mimi ninashangaa pia kwamba hata hiyo lugha yenyewe anayozungumza iwe ni Kifaransa au Kiingereza sio lugha kwa kweli ya Ufaransa au ya Uingereza, kwa sababu ukizungumza lugha maana yake una utamaduni wa lugha hiyo. Na sisi tuna bangaiza tu kwamba unazungumza Kiingereza au hivi, kwa ni swala la aibu. Mimi nadhani ni swala la ukombozi wa fikra. Watu wengi hawajakomboka kifikra, swala ambalo Mwalimu Nyerere alilianzisha kwa kuwakomboa watu kifikra kwamba lugha hii inaweza kuzungumza katika masuala ya sheria. Mpaka leo hii kwa bahati mbaya bado miswada mingi sana, karibu yote inayopelekwa bungeni inapelekwa kwa lugha ya Kiingereza. Na ndio maana ni mojawapo ya sababu hakuna mchango mkubwa wa wabunge. Wabunge wengi hawawezi kusoma kile lugha ya Kiingereza. Na juzi tulisikia wakati wakifanya kama majaribio na mitihani ya nani aende kuzungumza au awakilishe Tanzania katika bunge la Afrika Mashariki. Tunakumbuka watu ambavyo wengine walisitasita, wengine walijitoa kwa sababu lugha ya Kiingereza. Ni aibu kwamba tunaweza sasa hivi kukaa mahali tukaamua kwamba tuanze kuzungumza Kiingereza. Kwa hivyo sisi wenyewe hatuitendei haki. Lakini mbali na hiyo, mojawapo ya mada ambayo itatolewa kule katika kongamano hili ni jinsi ambavyo asasi mbalimbali zinaendeleza kuharibu Kiswahili. Na asasi ambazo zamani zilikuwa ndio zinaongoza kwa kuratibu na kuwa na Kiswahili safi kabisa. Na watu wengi sasa, hata hapa nimesikia katika mazungumzo watu mikoani huko wakisema mama, mbaba, mdada, na haya hizi ni lugha ambazo zinatolewa na asasi mbalimbali. Na mojawapo ya mada itakayotolewa ni jinsi gani asasi za kidini zinavyoendeleza, zinavyoharibu lugha ya Kiswahili. Dini zilikuwa ndio za kwanza kabisa kutoa kamusi, kutoa sarufi za Kiswahili miaka 1800 na 1900 mwanzoni kabisa walitoa sarufi, walitoa fasihi za Kiswahili na kusambaza. Na misikitini, makanisani watu walikuwa wanazungumza Kiswahili safi, Kiswahili fasaha. Leo ndio tunaona mambo yanabadilika. Kwa hivyo hatuitendei haki, tunajitahidi, lakini jitihada yetu ni ndogo mno kuweza kuangalia wimbi hili ambalo linatokea. Lakini bado hatujakata tamaa. Tunadhani kwamba itafika mahali ambapo wote tutaweza kuona ukweli. Ingawa pia swala ambalo linashangaza kidogo ni kuhusu sera. Sasa hivi watu wanaanza kujadili kwamba shule za awali ziruhusiwe kufundishwa kwa Kiingereza. Ina maana kwamba unamng'oa mtu katika jamii yake. Fikiria mtoto mdogo aliyeko iwe ni Mbeya au Kigoma au Moshi vijijini au popote pale au Bukoba, yule mtoto mazingira yake yote ni ya Kiswahili, kama sio ya Kihaya au Kinyakyusa au hivi. Leo unataka mtoto wa awali huyo aweze kuzungumza kwa Kiingereza, alafu tokea pale, kwa hivyo hatakuwa na mahali popote pale. Leo katika shule zetu za sekondari tunafundisha uraia kwa kutumia Kiingereza. Unamfundisha mtu aipende nchi ya Tanzania kwa kutumia lugha nyingine, atakuwaje raia? Atakuwaje mzalendo? Kwa hiyo kuna mambo ambayo bado ni changamoto, na nadhani katika kongamano hili yatazungumzwa na tutatolea mjadala mkali na uamuzi.
Sasa hivi ukiangalia Kiswahili kwa Tanzania kimeanza kuchukua ile nafasi ya lingua franca kama sikosei.
Ndio. Naam.
Wengine sasa lugha ya kwanza imekuwa ni Kiswahili badala ya lugha zile za asili za nyumbani.
Naam. Za asili ndio.
Lakini Kiswahili chenyewe sasa